Dakika chache tu.
Assist ya kawaida. Sasa kesho sio assist tu, ataenda kutoa soa. Soa ataenda kutoa kesho assist, ataenda kufunga goli zaidi ya 2.
Lakini kikubwa Yanga leo wametuwakilisha vizuri bwana.
Ni hilo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wanaendelea kuheshimisha nchi yetu. Kwa hiyo sisi kesho pia unasema kwamba kuna goli la mama. Sasa kesho nahisi mama tunaenda kumfilisi.
Wao leo wamepata milioni 10 ile.
Ya milioni 10, lakini sisi kesho tunapata zaidi ya hata milioni 10. Ila kesho tu usio kusema kwamba oh, sio tumefanya mbinu, tumefanya nini. Kesho tunaenda kucheza mechi yetu tukiwa hatuna mashabiki. Kwa hiyo tutakachokipata na tukivuna pesa nyingi za mama, usiseme kwamba hawa sio wameingia hivyo, wametokea hivyo, wameenda hivyo.
Lakini timu nayo nzuri ile ujue.
Kwao kwa sio kwetu sisi. Kwao.
Sasa hapa changamoto kubwa.
Hamna changamoto tulio hapa. Changamoto
Lakini mpira unadunda, unaweza ukashangaa wanawafunga
na hapana, sio kwa wale. Sio kwa wale.
kama walivyofanya Jwaneng Galaxy, unaikumbuka ile?
Yaani hapa huyo nani wanasemaga ile timu kujaga hapo kucheza na West Faxieni. Wasimama Burula akatufunga tufanyia hivi, lakini by the way alienda mwenyewe, aliomba po kabisa, akamfurahisha mwalimu kwamba bwana nimeshakubali mpira wa Tanzania, basi maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo na hao kesho kitakachowakuta ndio kama hicho.
Ile ilikuwa timu ndogo ile.
Hapa timu ndogo, hata sisi sasa hivi kwa Simba hii ya msimu huu, hata afike Barcelona, afike su Chelsea, afike su nani, su Manchester, su afike wote yule, lazima akae.
Lazima.
Lazima akae, yani hata aingilie lazima akae.
Ila sio kwa Yanga.
Hamna, Yanga tutamfunga tu.
Hatafungwa hivi.
Yanga safari atafungwa, akubali akatae, atafungwa tu.
Kuna hii tetesi inasemekana kwamba Gamondi atatua Msimbazi.
Hizo sisi sijawahi kuzisikia, lakini sisi tuna kocha mwingine ambaye tunamwazia wa juu kabisa tofauti na huyo Gamondi, kwa sababu
Nani we?
nchini kabisa sisi kumwaga siri hapo kwa watu. Wakaanza kusema oh, kumbe Msimbazi kuna mtu anatua nini na nini, kwa hiyo siri yangu. Ila mimi nishajua ni kocha gani ambaye anakuja Msimbazi.
Ushamjua?
Haya, nishamjua kabisa.
Kwani msindee na huyu Hemedi Morocco?
Kwa Media Morocco unaona kama yule ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo hatutaki kumpa mizigo mizito sana. Bora tumpe nafasi adili na timu yetu ya taifa.
Kule si anabwaga manyanga anakuja pale Msimbazi.
Mimi ningemwomba tu kwamba Msimbazi asiende, aendelee kubaki na timu ya taifa.
Kesho sasa una akipangwa wachezaji au mchezaji yupi akipangwa pale mbele ataisababisha Simba magoli mengi.
Da, kwanza kesho ningeomba Mwenyezi Mungu kwanza na.